Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na mchakato wa kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kurithi mikoba ya kocha Roberto Oliveira ambaye Simba waliweza kuvunja mkataba wake. Sasa habari kufikie ni kwamba hapo nyuma tuliweza kukusogezea habari kwamba klabu ya soka ya Simba iliweza kufanya mazungumzo na kocha ABDELHAK BENCHIKHA, raia wa Algeria, ambapo Simba waliweza kumfuata kocha huyu na kutaka kuja kuifundisha klabu ya soka ya Simba. ABDELHAK BENCHIKHA ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana barani Afrika akiwa ni raia wa Algeria. Kocha huyu tunaona za ndani kabisa ambazo zimeweza kuarifiwa ni kwamba kocha huyu amekubali kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Na unavyoambiwa kocha huyu, kuna taarifa zinadai kwamba tayari ameshawasili nchini Tanzania kimya kimya kwa ajili ya kuja kusaini mikataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na taarifa zinasema kwamba kocha huyu atakwenda kuanza kuinoa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika kipindi hiki ambacho ligi zimesimama kupisha kalenda ya FIFA. Kwa hiyo ataanza kukitengeneza kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya michuano ya ligi kuu ya NBC, bila kusahau michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba tarehe 25 atakuwa na kibarua kizito kucheza dhidi ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Sasa Benchikha ni miongoni mwa makocha ambao CV yao iliweza kuwavutia mabosi wa klabu ya soka ya Simba kupelekea kufanya naye mazungumzo. Kwanza fahamu kocha huyu ni mzaliwa kabisa wa nchini Algeria na ana umri wa miaka 59 kwa sababu alizaliwa tarehe 22 Novemba mwaka 1963. Na kocha huyu mfumo ambao anapenda kutumia ni 4231 na alianza kufundisha soka lake mnamo mwaka 2001. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa ana miaka 22 katika tasnia ya ufundishaji. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wanaujua mpira wa Afrika vizuri, kwa sababu aliwahi kuifundisha klabu ya soka ya Klabu Africain ya Tunisia, amewahi kuifundisha CR Belouizdad ya nchini Algeria, lakini soka lake alianza kuifundisha timu ya taifa ya Algeria chini ya umri wa miaka 23 ambapo alianza mwezi wa tatu 2001. Na kocha huyu tunashuhudia amewahi kuifundisha timu ya taifa ya Algeria mwaka 2010 mpaka mwaka 2011 alikuwa akifundisha timu ya taifa ya Algeria, lakini ameweza kuifundisha MC Alger ya nchini Algeria mwaka 2001, bila kusahau ameifundisha Klabu Africain ya Tunisia mwaka 2012, lakini mwaka 2013 mpaka 2014 kocha huyu alifundisha Difa ya Sani El Jadidi ya pale nchini Morocco, lakini vile vile amewahi kuifundisha Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, amefundisha Setif kutokea Tunisia na ameifundisha klabu ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, bila kusahau klabu mara ya mwisho kufundisha alijiunga na klabu ya soka ya USM Alger ya nchini Algeria ambapo alichukua mikoba mwezi wa 12 2022 kabla ya kuvunja mkataba mwaka huu mwezi wa 10 mwaka 2023. Akiwa na USM Alger ameweza kufanya mabalaa mazito katika bara hili la Afrika, hususan katika msimu uliomalizika 2022 2023 ambapo kocha huyu aliweza kuiongoza USM Alger kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na fainali hii waliweza kucheza dhidi ya Yanga Sports Club na waliweza kufanikiwa kushinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa magoli 2-1, huku wao wakiruhusu bao moja wakiwa kule nchini Algeria, lakini wao walibeba ubingwa kwa kanuni ya goli la ugenini. Kwa hiyo tunashuhudia ABDELHAK BENCHIKHA aliweza kuwadhibiti Young Africa katika dimba la Mkapa, lakini bila kuisahau kuifunga Yanga katika kombe la shirikisho. Basi ufunguzi wa michuano mikubwa ya CAF ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika uliweza kuchezwa mchezo mkubwa wa CAF Super League, yani bingwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly dhidi ya USM Alger, na kocha huyu aliweza kuifunga Al Ahly bao 1-0 ikidhihirisha kwamba ana ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunashuhudia aliweza kulibeba lile kombe la CAF Super Cup. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao CV yake imeshiba kweli kweli. Kwa hiyo Simba kwa sasa inavyosemekana kwamba wamemleta nchini Tanzania na muda wote kuanzia sasa watakwenda kumtambulisha katika halaiki Ya wanachama wa Simba Sports Club. Hebu anaenda eneo la comment kuhusiana usajili ambao Simba ameweza kufanya, nini maoni, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.